Mimi hapa leo nataka nitoe mfano ambao haufurahishi sana, lakini kwa kuwa nyie ndio wana taaluma hii, ni lazima tuambizane ukweli kwamba baadhi yenu hawatendi inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za manunuzi. Si tu kutofuata sheria, bali wanaendekeza rushwa na namna ambayo haikubaliki. Naomba nitoe mfano mmoja wa manunuzi yaliyofanywa MSD kupitia fedha za Uviko ambazo zilitoa fedha kupeleka Wizara ya Afya ili ziweze kununua vifaa mbalimbali tuvisambaze kwenye hospitali zetu za mikoa, za rufaa, lakini pia vituo vya afya na zahanati, huku Watanzania wote wakijua kwamba serikali inafanya jitihada.